Pamoja na mambo mengine, leo tumepata fursa ya kufika kwa Nabii Isaya hapa mbele, na kubwa zaidi yako mambo kadha yaliyopata kujitokeza. Pamoja na mambo mengine ni ile ya kuombea ardhi ya Kiteto, lakini pia mbegu kwa ajili ya wakulima, lakini pia hata wafanyabiashara nao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kufanya wao waweze kunufaika na biashara zao. Hapa tunaye mmoja kati ya wale ambao ni wahusika katika maombi haya, atatuambia ni kwa namna gani wameweza kufanikiwa katika maombi haya. Karibu, jina.
Asante kwa majina naitwa Kasiani Ole Lwande, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimealikwa kama mwimbaji, lakini pia nimenufaika pia kwa sababu ya maombezi ya mahali hapa, maana na mimi pia ni muhanga kuhitaji maombi.
Na tumeshuhudia leo maombi haya yakifanyika. Uliwahi kushiriki kama leo ambavyo umeweza kushiriki au labda ni mara yako ya kwanza?
Kwa mahali hapa ni mara yangu ya kwanza, lakini kwa sehemu zingine nimeshawahi kushiriki.
Naam, ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na haya maombi?
Nimejifunza kwa sababu kwanza watu wamekuja kwa sababu ya kuleta mbegu na udongo wa ardhi, lakini pia kuna watu ambao wameponywa pasipo kufahamu kwamba tuna matatizo mwilini mwao.
Lakini mbali na hicho ambacho tumeshuhudia, kama mtu aliyekuwa anatambulika kama msukule na amerejeshwa, kwa wewe unapata picha gani?
Kwa kweli nimejua kabisa kwamba huwa Mungu anatenda jambo wazi wazi mbele ya umati wa watu.
Aha, lakini tumeshuhudia ulikuwa ni wakati mgumu sana kumtoa huko alipokuwa mpaka akarejea katika hali ambayo tumeshuhudia wote kwa pamoja. Unadhani haya ni mapenzi ya Mungu au ni mambo ya kibinadamu?
Kwa mwanadamu sio jambo rahisi na wala hata haitawahi kuwezekana kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu ni jambo rahisi sana, na ndio maana yule aliyokuwa anaombea yani alishamtumaini Mungu na ndio maana amepona.
Unazungumza na OTV pamoja na vyombo mbalimbali vya habari hapa, nini ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wa channel hizi?
Nitakachotaka kusema ni kwamba ni lazima tuepukane na waganga wa kienyeji, lazima tuepukane na mambo ya kishirikina ili tuweze kumtumaini Mungu, kwa sababu hao waliokuwa wanaponywa walishasema wameenda karibia ni waganga 50 zaidi na hapo, lakini leo kwa Yesu ni ndani ya dakika 20 mtu amepona.
Tumeshuhudia mtumishi akifanya maombi akalazimika kukaa chini, lakini pia akawa anapiga ardhi chini kama mithili ya kuonyesha msisitizo fulani hivi. Kwa wewe ile hali unaipokeaje?
Kwamba kwanza alikuwa anazungumza kwa uchungu na alitamani sana itendeke. Kwa hiyo kilichokuwa kinamsababisha kwamba akae chini ni ile nia ya kuhitaji kwa nguvu kwamba Mungu afanye.
Mtazamaji wa OTV pamoja na mambo mengine, hapa tulikuwa tunazungumza na mmoja wa mashuhuda na viongozi kadha waliopata kushuhudia maombi haya yaliyofanyika kwa Nabii Isaya. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kwa heri.